Ninapenda vile vile hapa niseme, Jaji Mkuu alisema huenda tukahitaji mahakama maalum ya rushwa na uhujumu uchumi. Mimi nasema sio huenda, hii inahitajika. Na kwa maana hivyo ninaomba mahakama sasa mjipange kuanzisha mahakama hii maalum.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika maadhimisho ya 10 ya Siku ya Sheria Zanzibar, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi ameeleza kufurahishwa kwake kuona kwamba maelekezo ya kuanzishwa kwa mahakama maalum ya udhalilishaji yametekelezwa.
Nilielekeza kuanzishwa kwa mahakama maalum ya udhalilishaji kwa lengo la kuharakisha kusikilizwa na kutolewa maamuzi kwa kesi za aina hiyo ili tuondoe malalamiko yaliyopo. Nimefurahi kuona kuwa maelekezo hayo yameshafanyiwa kazi kama tulivyoelezwa na Jaji Mkuu.
Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa ucheleweshwaji wa kesi katika mahakama una athari nyingi za kiuchumi na kijamii.
Ucheleweshwaji wa kesi katika mahakama una athari nyingi za kiuchumi na kijamii. Unarefusha kipindi cha huzuni, majonzi na machungu pasi na ulazima kwa wadai haki. Kadhalika, ucheleweshaji wa kesi unasababisha hasara na ongezeko la gharama kwa wadai wa haki zinazohusiana na masuala ya fedha, mali na shughuli nyingine za biashara. Masuala haya lazima yatizamwe kwa upana zaidi na mahakama zetu na kuwachukulia hatua majaji na mahakimu wazembe na wacheleweshaji wa kesi kwa makusudi.
Naye Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu amesema kuwa mahakama imeitikia kwa dhati wito wa serikali kupitia kwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kuanzishwa kwa mahakama maalum ya udhalilishaji.
Hii itakuwa mahakama maalum, na ndani yake tumesema itakuwa tunapendekeza iwe na waendesha mashtaka maalum, iwe na wapelelezi maalum wa hizi kesi za udhalilishaji. Lakini pia tumesema kwa kule kwetu tunafungua rejista maalum kwa ajili ya kesi hizi. Lakini pia kama tulivyosema tunaweka mahakimu maalum wa kusikiza kesi hizi.
Nao wadau mbalimbali wa sheria wakatoa salamu zao katika maadhimisho hayo ya 10 ya Siku ya Sheria Zanzibar.
Ni kuwepo kwa utaratibu wa kuweka malengo, yaani mahakimu na majaji kuwekewa target ambayo inawataka kwa muda wa mwaka wamalizie mashauri idadi maalum.
Ili kuendana na kasi ya awamu ya 8, tunadhani ni wajibu wa mahakama kusimamia weledi na maadili katika utoaji wa haki, kwani kwa ngazi yoyote ya mahakama, iwe ya mwanzo au mahakama ya rufani, judiciary is an institution of service to the community. Jamii ina matatizo, inataka kuona mahakama yao inawatumikia.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.